Unaposhtuka usiku saa 8 au saa 9 ni Mungu amekuamsha ili uombe. Sasa karibu nikufundishe jinsi ya kuomba. Unapoamka majira hayo ni Mungu amekuamsha ili uweze kupambana juu ya vita za kiroho. Zaburi ya 119 mstari wa 62, Biblia inasema, katikati ya usiku nitaamka na kukushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Unapoamka majira hayo ya usiku, utaanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukuamsha ili uweze kupambana vita vya kiroho. Mungu alimuita Samueli wakati wa usiku. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Mara nyingi Mungu anazungumza zaidi nyakati za usiku. Anza kuomba yale mambo ambayo unatamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni kupata watoto, anza kumwambia Mungu yale mambo ambayo unatamani akusaidie kwenye maisha yako. Maombi haya ya usiku yana matokeo makubwa kabisa kwa sababu unakuwa karibu na mahusiano mazuri na Mungu. Baada ya maombi yako utasoma kitabu cha Zaburi 91, utasoma kitabu chote na utasoma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 na utamaliza na kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Chukua hatua ya imani. Sema, Yesu nikumbuke na mimi, na ushare video hii kwa watu 10. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.